Mwokozi anakuja, kesheni, kesheni, mkiomba na kusali, Bwana yu karibu. Takaseni nyoyo zenu, enyi ndugu zangu, acheni makandokando, Bwana yu karibu. Takaseni nyoyo zenu, enyi ndugu zangu, acheni makandokando, Bwana yu karibu. Nimuhofu nani mimi, nimwogope nani? Vitisho vya wanadamu havitanishinda. Takaseni nyoyo zenu, enyi ndugu zangu, acheni makandokando, Bwana yu karibu. Takaseni nyoyo zenu, enyi ndugu zangu, acheni makandokando, Bwana yu karibu.
Karibu ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani katika maadhimisho ya liturujia ya neno la Mungu, Dominika ya kwanza ya kipindi cha Majilio mwaka wa Kanisa. Hii ni siku ya kwanza ya mwaka mpya wa Kanisa unaoongozwa na tafakari kutoka katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo, anayekita Injili hii kwa Kristo Yesu kama utimilifu wa Torati na Unabii. Tafakari ya neno la Mungu Dominika ya kwanza ya kipindi cha Majilio, ambacho ni kipindi cha imani, matumaini na mapendo na amani, ni dira, mwongozo, malezi na majiundo ya maisha ya kiroho kama sehemu ya maandalizi ya ujio wa Kristo Yesu katika maisha ya waamini. Kwa Dominika hii tunauanza rasmi mwaka mpya wa Kanisa kwa kukumbushwa kwamba wokovu ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kwamba kanisa ni sakramenti ya wokovu, hekalu la Mungu ambalo limepewa dhamana na wajibu wa kutangaza pamoja na kushuhudia habari njema ya wokovu kwa watu wa mataifa hadi miisho ya dunia. Liturujia ya neno la Mungu inawawezesha waamini kuingia na kuzama katika tafakari ya furaha ya Injili kwa kuweka mbele ya macho yao imani ya Yohane Mbatizaji na Bikira Maria waliosubiri na hatimaye kutambua uwepo wa Kristo Yesu, Masia na Mkombozi kati pamoja nao. Tazama, Bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Kumbe maandalizi ya ujio wa Kristo Yesu yasimikwa katika toba na uongofu wa ndani kama kielelezo cha imani tendaji. Mama Kanisa anawaalika watoto wake kusikiliza na kutafakari neno la Mungu ambalo linakita mizizi yake katika taalimungu kiama inayogusia kuhusu kifo, hukumu, siku ya mwisho pamoja na jehanamu. Ikumbukwe kwamba kuanzia Dominika ya kwanza ya kipindi cha Majilio hadi tarehe 16 Desemba tunatafakari kuhusu ujio wa pili wa Kristo Yesu atakapokuja kwa hukumu wazima na wafu, na wala ufalme wake hautakuwa na mwisho. Ndiyo maana liturujia ya neno la Mungu imesheheni matukio ya kutisha kama vile maafa na vita, mapambano na gharika wakati wa Nuhu. Mwaliko unaotolewa na Mama Kanisa ni kesheni, kwani hamjui siku wala saa. Katika kipindi hiki cha Majilio, Kristo anataka kuja na kukaa kwako. Jambo la msingi kama anavyosema Baba Mtakatifu Francisco ni mwamini kumfungulia malango ya moyo wake ili apate kuingia. Kristo Yesu anakuja kwako katika neno lake, sala, sakramenti za Kanisa, bila kusahau historia ya maisha na watu unaokutana nao kila siku katika hija ya maisha yako hapa duniani.
Mkombozi anakuja, kesheni, kesheni, mkiomba na kusali, Bwana yu karibu. Takaseni nyoyo zenu, enyi ndugu zangu, acheni makandokando, Bwana yu karibu. Takaseni nyoyo zenu, enyi ndugu zangu, acheni makandokando, Bwana yu karibu. Nimuhofu nani mimi, nimwogope nani? Vitisho vya wanadamu havitanishinda.
Somo la kitabu cha nabii Isaya. Hili ni neno aliloliona Isaya mwana wa Amos katika habari ya Yuda na Yerusalemu. Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana Utawekwa imara juu ya milima na utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, Njooni, twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Zayuni itatokea sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu. Naye atafanya hukumu katika mataifa mengi, atawakemea watu wa kabila nyingi, nao watafuta panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe miundu. Taifa halitainua upanga juu ya taifa lingine, wala hawatajifunza vita tena kamwe. Enyi wa nyumba ya Israeli, njooni twende katika nuru ya Bwana. Neno la Bwana.
Tazama, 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 naja upesi na ujira wangu u pamoja nami. Tazama, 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 naja upesi na ujira wangu u pamoja nami. Kumlipa kila mtu kama kazi yake aliyoitenda. Kumlipa kila mtu kama kazi yake aliyoitenda. Mimi ni Alfa na Omega, Mwanzo na mwisho, mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana. Mimi ni Alfa na Omega, Mwanzo na mwisho, mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani Mwana wa Adamu yuaja. Neno la Bwana.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Kristo Yesu anataka kujenga na kudumisha uhusiano na mafungamano ya dhati kabisa, hasa kwa njia ya neno na sakramenti za Kanisa. Huu ni mwaliko kwa waamini kujikita katika ujenzi wa jamii inayopiaishwa kwa tunu msingi za kiinjili na hivyo kusimikwa katika mshikamano na udugu wa kibinadamu unaofumbatwa katika haki na amani, upendo na mshikamano wa kidogo. Lakini ikumbukwe kwamba haki, amani na udugu wa kibinadamu ni matunda ya toba na uongofu wa ndani.
Huo ndio ule muda muafaka wa kujiandaa kikamilifu kumpokea Kristo Yesu anayekuja kuzaliwa tena katika nyoyo za waamini wake pamoja na wote wenye mapenzi mema. Nabii Isaya katika somo la kwanza anazungumzia kuhusu mwanzo mpya utakaowawezesha watu wa Mungu kutembea katika nuru angavu katika mji uliojengwa juu mlimani. Wimbo wa katikati unatangaza na kushuhudia matumaini ya watu wa Mungu yanayosimikwa katika mji wa Mungu, yaani kanisa. Hii ni hija ya watu wa Mungu wanaotafuta haki, amani, ushiriki na utume wa kanisa. Na huo ndio mwaliko wa ujenzi wa kanisa la kisinodi ambalo kwa sasa limeingia katika maadhimisho ya ngazi ya kimabara. Paulo mtume na mwalimu wa mataifa katika waraka wake kwa Warumi anakaza kusema ujio wa Kristo Yesu ni mchakato wa muda mrefu, mwaliko kwa waamini kuamka kutoka usingizini kwa kuyavua matendo na utu wa kale ili hatimaye kujivika silaha za watoto wa mwanga. Silaha za nuru ni pamoja na adabu na utu wema kwa kutembea katika ukweli, haki, amani na maridhiano. Waamini wanakumbushwa kwamba kimsingi kila mtu anatembea na kifo miguuni pake, hivyo wanapaswa kujiandaa vyema ili kukutana na Kristo Yesu, hakimu mwema na mwenye haki. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Majilio ni kipindi cha waamini kujiaminisha katika huruma, upendo na tunza Mwenyezi Mungu katika maisha yao kwa kuimarisha imani, matumaini na mapendo kwa njia ya sala, matendo ya huruma kiroho na kimwili, toba na uongofu wa ndani. Basi kesheni katika sakramenti zake ambazo kimsingi ni ishara zenye nguvu ya neema zilizowekwa na Kristo Yesu na kukabidhiwa kwa kanisa ili ziwajalie waamini maisha na uzima wa milele. Ujio wa Mwenyezi Mungu unajionyesha katika historia ya wokovu na utimilifu wake ni katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu, mwana wa Baba wa milele. Kama ilivyokuwa kwa Mtakatifu Augustino, askofu na mwalimu wa kanisa, hata leo hii mama kanisa anatualika akisema kwa Kinyaturu, toleleje, yaani chukua na usome. Akafungua Biblia na humo akapata mwanga na amani pamoja na utulivu wa ndani. Majilio ni kumbukumbu endelevu katika maisha na utume wa kanisa, kwani Kristo Yesu tunayemngoja alikwisha kuzaliwa yapata miaka 2000 iliyopita. Ndiyo maana mama kanisa anajiandaa kuadhimisha jubilei kuu ya miaka 2025 ya Ukristo. Hii ni kumbukumbu endelevu ya Kristo Yesu katika neno na sala, sakramenti na matendo ya huruma pamoja na historia ya kila mmoja wetu. Huu ni mwaliko wa kumwendea Kristo Yesu anayetembea kati pamoja nasi. Nam, ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, kwa niaba ya Sista Afra Benedikti Urio pamoja na Padi Filemon Anthony Chacha, mimi ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa nikisema tumsifu Yesu Kristu, Laudetur Jesus Christus.